Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe sababu tatu kwa nini unapojua tu wewe ni nani katika Yesu Kristo, maisha yako yanaanza kubadilika. Watu wengi huwa wanashangaa kwamba mtu anapomjua Kristo maisha yake yanabadilika. Chukulia mfano watumishi wengi, chukulia mfano watu wengi ambao unawajua, baada ya kumjua Yesu mambo yakabadilika, tabia fulani zikabadilika, hali ikabadilika, uchumi ukabadilika. Na ukiona upo ndani ya Yesu haujabadilika, jua huna imani katika Yesu. Sasa nataka nikupe siri tatu ambazo kwa nini utabadilika pale unapokuwa ndani ya Yesu. Kwanza, kabla ya yote, nataka nikusomee hili neno. Mwanzo 1:26 inasemaje? Kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kilicho juu ya nchi. Lakini pia 28 akasemaje? Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa wewe, siri kubwa iliyoko wewe ndani ya Kristo ni wewe kutawala, kumiliki, kuwa mtu mkuu, kubadilika na kupanda viwango. Itashangaza sana kwamba upo ndani ya Yesu lakini bado una mashaka. Itashangaza sana kwamba uko ndani ya Yesu lakini unaishi kama mtu mwenye matatizo ambaye hujamjua Yesu Kristo. Unapomjua Yesu Kristo, tengeneza amani ili aanze kukubariki na kufungua. Sasa haya mambo matatu yataanza kutokea. Kwanza, utakuwa jasiri kuliko kawaida. Ukiwa ndani ya Yesu, kuishi, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa hiyo nikiwa na maana gani? Huna stress baada ya kuondoka hapa duniani, lakini pia huna stress kwa sababu hapa usijisumbue kwa neno lolote. Yesu mwenyewe akasema usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kusali, kusifu na kushukuru. Haja zako zijulikane kwa Mungu, kwa sababu yeye huwa anajibu hata kabla ya wewe hujaandika wala hujawaza wala hujafikiri. Mungu anachokuwazia ni kitu kikubwa sana ambacho si cha kawaida. Lakini cha pili, utamjua na utajua kusudi lako la maisha. Ukisoma Yeremia 29:11, nataka nikusomee jambo ambalo litabadili historia ya maisha yako. Lazima ujue kwamba wewe si mtu wa kawaida. Lazima ujue kwamba wewe ulichaguliwa ukapewa ukuu ndani yako. Hicho kitu ni cha msingi sana. Kusudi la maisha yako hapa ni kutawala, kumiliki, kupata chochote, lakini kuwa nabii wa kimataifa, lakini pia kufanya mambo makubwa. Ukisoma Yeremia 29:11 akasema hivi kwamba maana nayajua mawazo ninayokuwazia na ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo maisha yako hadi mwisho utakuwa na tumaini na hautohangaika wala kusumbuka. Lakini cha tatu utashangaa kwamba utaanza kuishi maisha bila stresi. Utaanza kuishi maisha bila kuwa na maswali. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa na Yesu lazima tuondoe maswali, kwa sababu Yesu Kristo anajua kile tunachokifikiria na anajua mahitaji yetu na anajua anatuwazia nini. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma Hagai 2:6-9 anakuambia hivi kwamba na mambo yote yanayotamaniwa na mataifa yatakujia. Lakini pia ukisoma Isaya 60 anakuambiaje? Na kila na utajiri wa mataifa wote utawawasilia. Lakini ukisoma Isaya 45:3 anakuambiaje? Nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Hiyo ni mipango ya Mungu ya kutaka wewe usiteseke, ya kutaka wewe usiwe maskini, ya kutaka wewe usiishi kwenye shida, ya kutaka wewe usiwe na magonjwa. Ndio maana akakwambiaje? Ili uwe na tumaini siku zako za mwisho. Kwa hiyo mawazo yake Mungu juu yako ni mawazo ya amani, si ya vita. Leo nataka nikuulize wewe, katika Kristo unajiona mtu gani? Katika kuamini wewe Mungu unamwona kama mtu gani kwenye maisha yako? Maisha yako leo ukianza kuyabadilisha, ukiondoa stress, ukiondoa wasiwasi, ukiondoa mashaka, ukiondoa kila sauti za magonjwa, sauti za kukata tamaa, sauti za kudhulumiwa, sauti za madeni, sauti za hizo zote ni sauti na ni roho zinazokutishia ili uhamishe Ukuu wa Mungu na uweke ukuu wa giza kwenye maisha yako. Leo ukiweza kutengeneza fikra isiyoteteleka ikaanza kumtii Kristo, na kupa uhakika chochote kilichokuwa ni hasi kitaanza kuwa chanya. Chochote kilichokuwa kinakuua kitakufa chenyewe. Chochote kilichokuwa kinakutengenezea mashaka kitakuwa na hofu chenyewe. Lakini wewe utastawi, wewe utafanikiwa, wewe utakuwa mtu mkuu, wewe utabadili historia ya maisha yako. Ninachokiona kwako, wewe hukuzaliwa kuteseka. Ninachokiona kwako, wewe hujazaliwa kuwa mtu anayelialia hapa duniani. Ninachokiona kwako, wewe Yesu alikuchagua toka tumboni akufanye nabii wa kimataifa. Ninachokiona ndani yako, Mungu amekuumba kuwa juu na sio chini. Acha kulia, anza kuamini kwamba Mungu yuko upande wako masaa 24. Malaika wa Bwana wako upande wako, na Roho Mtakatifu anataka kukusaidia, usimkatalie. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.